Ninawaambia aende mbele.
Turabaramukije amahoro y'Imana.
We greet you guys in the name of Jesus.
Mwaraye neza?
How did you guys sleep?
Ubwa mbere ntangwe gushimira Imana ku mitima yose iri hano,
First, I want to thank God for all the hearts that are here,
kandi ngashimira Imana ko yatuvyuye uko turi uko biri kose.
and to thank Him that He has woke us up.
Ico kintu ndagishimira Imana.
I thank God for that.
Hanyuma tumaze kumva amajambo menshi
We have heard a lot of words,
kandi amajambo meza, amajambo umenga twari twaraye hamwe, Mpwemu yamye adukarikiriza hamwe.
a good message. It's like we were sleeping together.
Ijambo ni nk'iryo nyene, nubwo tudasoma ibitabo bimwe, ni ivyo nyene.
The message is similar to that. Even if we're not reading the same book, it's the same message.
Mungu kwetu ni makimbilio,
God for us is a refuge.
na nina imani hakika ya kwamba anataka kitu kwetu leo, asubuhi ya leo.
And I believe He wants something for us this morning.
Na kwako unayenisikiliza hapa karibu na mbali, niombe kwamba unifuatilie vizuri.
For you who listen to me from here or long distance, I'm asked that you follow.
Tunasoma kitabu cha Mithali
We're going to read the book of Proverbs,
sura yake ya 13
chapter 13,
na tunaanza mstari wake wa 12 hadi 13.
and we're going to start verse 12 to verse 13.
Mithali
Proverbs
sura 13 mstari wa 12 hadi 13.
chapter 13, verse 12 to 13.
Neno la Mungu linasema hivi: kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Kila alidharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu. Ninarudia kusoma, na nikimaliza kusoma nafikiri wa Kiingereza ataendelea na wa Kirundi aendelee, au mtu mmoja wa Kiswahili anaweza kusoma kusudi maneno haya tuyaelewe namna gani yalivyo. Kama kuna wa Kiswahili, kama kuna wa Kirundi,
Tusome Kiswahili.
wende kamata microphone.
Neno la Mungu linasema kila alichodharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu.
Anzia 12, anzia 13, 12.
Oh, samahani.
Anzia kilicho tarajiwa.
Kilichotarajiwa kikikawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Urumva? Twende. Oh.
Kila alidharauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu. Amen.
Amen.
Let's read.
Na Kirundi.
Proverbs chapter 13, verse 12 says, When hope is crushed, the heart is crushed, but a wish come true fills with joy. If you refuse good advice, you are asking for trouble. Follow it, follow it, and you are safe. Amen.
Dusome mu Kirundi Imigani 13, duhere ku murongo wa 12, haravuga ngo: ivyizigiwe bigateba bivuna umutima, ariko icipfujwe iyo gishitse kiba igiti c'ubugingo. Umuntu wese akengera ijambo yikwegera guhona, ariko uwubaha icagezwe azohegwa. Amen.
Umuntu wese yiga igira kuri 13.
Umuntu wese akengera ijambo yikwegera guhona,
Okay. Bwana.
ariko uwubaha icagezwe azohegwa. Amen.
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 Amen. Nafikiri maneno haya yamesikilika vizuri.
I believe this message was understood.
Kuna mambo mengi kabisa ambayo tungeweza kuzungumzia.
There's a lot of things we can touch on.
Kama hii mstari wa kwanza,
Just like the first verse.
mtu kama kitu alichoahidiwa kinakawia kawia,
If someone is being promised something, the thing is delayed.
moyo unaugua,
The whole is trouble.
na kama ni Mkristo anaanza kusema ya maneno ya kupotoka.
And if he's a Christian, they're going to start speaking nonsense.
Huyu Mungu tangu nimemuomba na muomba na muomba hanijibu.
This guy, I be asking, but he has not responded.
Mimi nachoka, mimi nachoka.
I am very tired.
Na unaanza sasa kudharau neno la Mungu.
And now you start look down on the word of God.
Naingia tangu naingia ndani ya makanisa,
Since I be going to churches,
ninaenda na nakutana matatizo matatizo tu.
I just face troubles.
Niachilie mimi nijibakilie tu hivi.
Let them leave me alone so I can remain here.
Nataka nizungumuze neno hili.
I want to touch base on this word.
Dharau.
Being disrespectful or look down.
Dharau.
To look down.
Dharau
To look down
ni kukataa kwa jeuri,
is to disagree.
kwa jeuri yale ambayo wengine wanakubali.
To disagree on base of the things that other people agree on.
Ndio tunasema ni kudharau.
Is to look down.
Ikiwa wengine wanafanya hivi,
If people are doing this,
wengine wanakubali jambo hili, na wanasema tokeni huko,
the people agree on this advice, and then you disagree, say, leave me alone.
hiyo ni dharau.
That is disrespect.
Na mtu wa kudharau
And someone that disrespect,
amekuwa na shida kali katika maisha yake.
they have trouble in their life.
Wakati mtu anadharau,
When someone looks down or disrespect,
anajikuta kabisa amekuwa na shida.
they truly find themselves in trouble.
Kutii na uaminifu
To obey and to have faith, the word of God,
maneno ya Mungu ni mafanikio mema ndani ya maisha yako.
it's a success in your life.
Wakati unatii maneno ya Mungu, wakati unasikiliza maneno ya Mungu, una mafanikio mema ndani ya maisha yako.
When you obey the word of God, when you listen to the word of God, you have success in your life.
Na katika maisha yako ni pale ambapo panakuwa na neno la Mungu.
And in your life is where the word of God lives.
Kwa nini kunakuwa neno la Mungu?
Why is there the word of God?
Mwanadamu yeyote yule ameumbika kwa neno, na katika neno anaishi kwa neno.
Each human has been created by the word. And in the word, they live in the word.
Ikiwa mtu haishi kwa neno, anakuwa na upungufu wa maisha yake.
If a person does not live in the word, they have something they lost in their life.
Wakati mtu haishi kwa neno, anaishi kwa makusudi ya shetani.
When someone does not live by the word, they live by the desire of the enemy.
Kama si Mungu anaishi ndani yako, ni shetani anaishi ndani yako.
If God does not live in you, the enemy lives in you.
Kwa hiyo nahitaji sana katika maisha yako, sababu umeumbika kwa neno.
So you need in your life, you need Christ in your life because you was created by the word.
Kwa sababu umeumbika kwa neno, uishi kwa neno.
Because you were created by the word. Live by the word.
Usilidharau neno.
Don't disrespect the word.
Sikiliza neno.
Listen to the word.
Utakaposikiliza neno, neno litakufanikisha mafanikio mema.
When you listen to the word, the word will help you to be successful.
Mungu anataka sisi tuishi kwa neno, tusikilize neno, na tukilisikiliza neno na tukalitii na tukawa waaminifu kwa kila jambo, atatutawala.
And God wants us to live by his word, to listen to his word. And when we listen to the word and we obey it and we have faith in it, and everything is going to be in control.
Ni wangapi watu tunatamani tutawaliwe na Mungu?
How many want to be controlled by God?
Sisi tunasema tawala maisha yangu, tawala.
Don't we say control our life?
Na hiyo korasi siifahamu vizuri vizuri, lakini ningalifahamu ningaliweza kuiimba. Lakini nataka nikwambie kwamba ikiwa haulidharau neno la Mungu,
But I want to tell you this. If you do not disrespect the word of God, God
Mungu kwako ni kimbilio.
to you is a refuge.
Nawaambia siku zote ya kwamba Mungu iko juu ya kila wazo unaloliwazia wewe.
I tell you guys every day that God is above in all your thoughts.
Na ukimwamini na kunyenyekea na kutembea pamoja naye,
And when you believe in him and humble yourself and walk with him,
una mafanikio mema.
you have success.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Maneno ya Mungu tumesikia, na anasema kwamba tusiyapoteze yale ambayo tumeyasikia.
The word of God that we have heard, let's not lose the things that we have heard.
Na mtu akipoteza inakuwa ni hasara.
When someone loses, it's very sad.
Mtu akipoteza anarudi nyuma.
When someone loses, they fall back.
Hakuna mtu anaweza kuishi sababu ya kupoteza poteza.
There's not a person that can leave because they're losing and losing.
Unapopoteza poteza,
When you're losing constantly,
unakutana umeingia katika shida.
you find yourself in trouble.
Mungu wetu atusaidie.
May our God help us.
Mwanadamu kama aliumbika kwa neno, anahitaji kuishi kwa neno.
If a human was created by the word, it's a must that you live by the word.
Na uko muheri wakati umeokoka.
That you're blessed. That when you have been saved, when you're saved and you're a Christian, you'll be with Christ.
Wakati umeokoka, umekuwa ni Mkristo, unakuwa pamoja na Kristo. Unapokuwa Mkristo, ukitenda maneno ya Kristo, unatembea pamoja na Kristo.
When you're a Christian and you do the Christ deeds, you walk with Christ.
Na Mungu anaendelea kubakia pamoja nao.
And then God continue to be with you.
Na katika mafanikio yako yote, Mungu akiwa ndani yako, mafanikio yako yote yatakuwa mema.
In all your success, if God is in you, all your success is going to be well.
Lakini unapoweza kuwa na mafanikio mazuri, kama unalidharau neno, hayo yote hayana budi, yatapotea tu.
But when you have a good success and you disobey the word, all those things become vanity.
Mungu atusaidie tuishi kwa neno ili tuwe salama.
God help us. So we can live by the word, so we can be well.
Tusome hapo hapo Mithali sura yake ya 3.
Let's read Proverbs chapter 3,
Turudie nyuma kidogo, mstari wake wa 10,
verse 18.
sura 18.
Verse 18.
Mithali 3 mstari wa 18. Nasoma.
Proverbs chapter 3, verse 18.
Yeye ni mti wa uzima kwa wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Ninarudia kusoma. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana. Anaheri kila mtu ashikamanaye naye. Bwana atusaidie. Kwa nini na Kirundi atasoma.
Proverbs chapter 3, verse 18. Those who become wise or happy, wisdom will give them life. Amen.
Imigani 3:18 haravuga hati: bubera igiti c'ubugingo ababucakira, harahiriwe umuntu wese abwumirako. Amen.
Amen. Heri wamtumainie Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Blessed are those who trust in God.
Bwana wangu wamtumainio, heri wamtumainio Bwana, watapata. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Bless those who trust in God, because they receive blessing.
Oh, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Mungu ni mti wa uzima kwetu.
God is a tree of life to us.
Mungu ni mtu wa amani na usalama ndani ya maisha yako.
God is peace and joy in your life.
Unapomtumainia ukashikamana naye, una mafanikio mema kwa kila jambo.
When you trust in Him and you connect with Him, you'll be successful in all your ways.
Unapomtumainia Mungu, hata mwanadamu akufanye nini,
When you trust in God, even human do whatever they wishes.
una mafanikio mema ya uzima wako.
You be successful in your life.
Nikuombe kwamba katika maisha yako yote umtumainie Mungu, Tusiwe chini ya mamlaka ya mwanadamu yeyote yule.
Let me ask you, in your everyday life, trust in God. Don't be under the control of another human.
Maana Mungu ndiye amekuwa juu yako.
Because God, He's the one above you.
Ni yeye anaweza akafanya hili na hili kwako.
He's able to do this and that in your life.
Usimdharau Mungu.
Do not disrespect God.
Usidharau Mungu.
Do not look down on God.
Katika ulimwengu wa leo kuna mambo mengi ya dunia yanayovuta wanadamu, lakini hayo yote ni ya muda kitambo tu, ni ya muda kitambo.
In this day and earth, there's a lot of things of this world that pulls humans. But all those things are just for short time. Or just for short time.
Hayo yatapita, hayo yatabakia, lakini wanaomtumainia Mungu wana mti wa uzima wa milele.
It's going to pass. Those things will be remaining here. But those who trust in God, they have a tree of life in them.
Hao wanaendelea.
They continue.
Ukiamini, usipoamini, Mungu ataendelea kuitwa Mungu tu.
When you believe, when you don't believe, God is going to continue to be called God.
Ukiamini, usipoamini, kanisa litachukuliwa.
When you believe or you don't believe, the church will be taken. If you believe or you don't believe, we're going to have good life.
Ukiamini, usipoamini, tuna maisha mazuri. Mungu ni kimbilio letu.
God is our refuge.
Nataka nikwambie hivi, kwa kila jambo
I want to tell you this. In any word, do not be deceived.
usidanganyike. Kwa kila jambo linalokuja usidanganyike.
Any word that comes, do not be deceived.
Shikilia sana ulichoambiwa na Bwana.
Keep what you have been taught by God.
Ulichoambiwa na Bwana kifuatilie.
What God has told you, follow it.
Ukifuatilia, kuna vitu ambavyo ukifuatilia vizuri utakwenda kuona mbele yako ni vya baraka.
Follow it. When you follow those things, you're going to see in front that is blessing.
Lakini usipofuatilia neno la Bwana, unapolidharau, kila kitu kwako kinaonekana ni giza giza tu.
But when you don't follow the word of God and you disrespect it, everything to you, it seems to be dark.
Fungua fahamu zako.
Open your mind.
Mungu yuko upande wetu.
God is on our behalf.
Mungu yuko upande wa watu wanaonyenyekea,
Those who humble themselves.
na yuko mbali kwa watu wanaodharau neno lake.
And he's far from those who disrespect him or look down on him.
Watu wanaodharau neno lake yuko mbali nao.
Those who look down on his word, he's far from them.
Utasema ninaidharau namna gani?
You're going to say, how do I look down on the word of God?
Neno la Mungu linakugusa, linagusa yale unayoyafanya mabaya,
The word of God touches you. It touches those wrong things you do.
linagusa yale ambayo unaenda unafanya kinyume ya mapenzi ya Mungu.
It touches you the things you do behind God.
Na dawa yake ni kwamba, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe.
The medicine is, Lord, forgive me. Lord, forgive me.
Wakati nasikia neno la Mungu kuwa ni neno la uzima ndani ya maisha yako, linapogonga kwako, simama kwa zamu yako na kutubu.
When you hear the word of God, and it's the word of life in your life, when it knocks to you, stand and repent.
Unapotubu unafungua maisha mazuri ndani ya moyo wako.
When you repent, you open good life in your heart.
Lakini usipotubu unaenda kuangamia peke yako.
When you don't repent, you're going to destroy you by yourself alone.
Mtu mkaidi ni chukizo kwa Bwana,
A person who disobeys, it's a crime or a hate to God.
na matokeo yake ni kuangamia.
And the answers is to be destroyed.
Lakini mtu mnyenyekevu
But a humble person
ni msiri wa Bwana, ni mtu wa siri ya Bwana,
is a someone of a secret to God.
na Mungu anatembea pamoja naye.
And God worked with that person.
Enoki alitembea pamoja na Mungu, sababu alikuwa anazungumza na Mungu kwa vyovyote, alikuwa pamoja na Mungu, na ndivyo inavyotakiwa kwako, sababu ukitembea pamoja na Mungu, unapokuwa mnyenyekevu kwa zawadi ya Mungu,
Enoch worked with God. He was speaking with God. Everything he was with God. And that's how it should be to you. Because when you walk with God, when you be humble in front of God,
hapo Mungu atakufanikisha.
then God will make you success.
Na laana ya Bwana iko katika mioyo ya waovu.
And the curse from God is in the hearts of those who do wrong.
Watu wote ambao wamekuwa na ni waovu
All those who do wrong or wrongdoing,
wamekuwa na laana ya Bwana.
they have curse from God.
Kuna mtu anatembea na laana ya Bwana.
There are people who walk around with a curse from God.
Unasema uko Mkristo na unajua kama ulifanya mambo mabaya, kunatembea na laana.
And you tell yourself you're a Christian, and you know you have done wrong, and you're walking with a curse or anger from God.
Unatembea na laana. Mtu wa kiroho anapokusoma
And when someone in the spirit reads you, And they see that you're cursed.
anaona laana, Mtu wa kiroho anapokusoma wewe, anakuona unaandikwa laana.
When they read you, they see that you are enemy of God.
Laana.
A curse.
Unatembea barabarani,
You walk in the street,
hauna unyenyekevu wa neno la Mungu.
you don't have no humbleness in the word of God.
Wanaandika kwa mwili yako laana.
On your body says curse.
Laana.
Curse.
Futa laana asubuhi ya leo.
Erase curse today.
Unapotembea bila kutengeneza maisha yako, unatembea na laana ya Mungu.
When you walk and you didn't prepare your life, you walk with a curse from God.
Unatembea na laana ya Mungu.
You walk with the curse of God.
Ni vizuri Mungu akusaidie ufute laana inayoandikwa mwilini mwako.
It's good that God helps you so you can erase the curse that is written on your body.
Futa laana hiyo.
Erase that curse.
Usome Hesabu.
Let's read Numbers.
Hesabu.
Numbers.
Hesabu
Numbers
14, na watakaoona waweza kusoma
chapter 14, verse 11.
na mstari wake wa 11 hadi 12.
11 to 12.
Hesabu.
Numbers chapter 14, 11 to 12. It says, Moses' prayers for the people. Verse 11. The Lord said to Moses, how much longer will those people reject me? How much longer will they refuse to trust in me? Even though I have performed so many miracles among them. 12. I will send an epidemic and destroy them.
Yo.
But I will make you the father of nations that is larger and more powerful than they are. Amen.
Amen. Mwingine wa Kiswahili Yoda.
Ndio.
Chukua microphone useme hapo na Kirundi na kwenda kumalizia.
Hesabu 14.
Mstari wa 11 hadi 12.
Tusome katika jina la Yesu. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. 12. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Amen.
Amen.
Guharura 14 duhereye ku murongo wa mbere wa 11 haravuga hati: Uhoraho abarira Mose ati: mbega aba bantu bazonkengera kugeza ryari? Bazogeza ryari kutanyizera, naho nakoreye ibitangaza hagati yabo bingana biti? Hinge ndabarekuriremwo ikiza, ndabatikize, nawe ndaguhindura ihanga rizobarusha ubwinshi n'inkomezi. Ntungatuze.
Yawe. Niseme Bwana asifiwe.
Should I say praise God?
Ya. Bwana tusaidie.
Lord help us.
Bwana tusaidie kabisa.
Lord help us.
Hakuna kitu ambacho Mungu aliima wana wa Israeli.
There is nothing that God denied for the children of Israel.
Aliwafanyia mambo mengi mazuri mazuri tu.
He has done a lot of things to them.
Huyu Musa alifika kipindi amwambie Mungu, hao watu sitawaweza,
Moses got to the point he told God, God, these people, I can't with them because I don't know how to speak.
maana sijue kusema. Lakini Mungu akafanya kila mpango.
But God did every plan.
Musa anatembea pamoja na wana wa Israeli na waongozi.
And then Moses walked with Israel and guided them.
Lakini ilifika kipindi Mungu anafanya makuu na maajabu.
And then came time God did miracles.
Mungu anakata njia mahali ambapo njia isingewezekana kupita.
God made a way when there was no way.
Wanapita ndani ya bahari
They went through the sea.
na wanapewa chakula manu toka mbinguni,
And they received manna from heaven.
chakula kizuri, wanakula wanakula, lakini wanaanza kusema mimi tu vyakula hivyo ni hivyo hivyo tu, mimi tukifu.
Good food. They ate. And they stopped complaining about the food.
Kama chakula ambacho tuko tunakula siku hizi.
Just as like the food we eat these days.
Unakutana na chakula walitupa, watu wengine wanatupa chakula, lakini kuna mahali ambapo wengine wanatafuta chakula,
You find people throw food in trash. But there is location and people look for food.
wakiona kachakula kalianguka wanakachukua.
When they see the food has been falling down, they take it.
Lakini leo mtu anafungua friji yake anakutana, mna chakula,
But today, someone opened the fridge, they found food there.
maji, kila kitu kiko ndani.
Water, everything is there.
Sasa Mungu anamwambia Musa,
So God told Moses,
Musa, hawa watu ni wafanye nini?
Moses, what do I need to do to these people?
Anamuuliza, je, watu hawa watanidharau hata lini?
He asked, these people, how long they're going to reject me?
Ni kitu gani sikuwafanyia?
What have I not done to them?
Unajua mwanadamu wakati mwingine anapopata vitu anaanza kuona kama ni yeye peke yake.
You know, humans sometimes, when they receive things, they start seeing an individual. They judge them.
Anasema, emu,
Say, oh Lord,
watu hawa ni nini ambapo nimewakosea?
where have I done wrong to these people?
Je, ni wewe sikuwafanyia biashara nyingi nyingi tu?
Did I not do miracle towards them?
Sasa Mungu anasema hivi,
And God says,
nitawapiga
I will destroy them.
kwa tauni.
I will destroy them.
Lakini neno anasema, nasema hivi,
But the word said,
nitawaondolea urithi wao, nitawaondolea urithi wao, vitu ambavyo walikuwa, you can read is there.
or 12, I will send an epidemic and destroy them. I will make them, but I will make you the father of nations.
Anasema hapa, nitaka kusema ili neno ya kwamba atawaondolea urithi vile venyewe walikuwa wanatarajia kuwapatia,
All the things that he was prepared to give to them, he's going to take it away.
na vile vyote ambao wako navyo
And all those things they have,
ataviondoa.
he's going to take it away.
Akiondoa sana, ondoa tu,
So if he remove, he remove it.
akiondoa naondoa.
When he takes it away, he takes it.
Kuna watu wanadharau, na akiondoa kitu naondoa.
There's people who when he takes, he takes it. Or when he removes, he removes it.
Mungu atusaidie sana, ili kana kwamba asituondolee urithi, lakini anamfariji Musa,
May God help us. So he don't remove the thing he prepared for us. But he give praise to Moses.
anasema ya kwamba nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
And he tells him, I will make you a big nation,
lakini hawa nitawaharibu wote na nitachukua urithi wao.
but I'm going to destroy these people. And I will take the things for them from them.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Ndio maana neno la Mungu limetuambia kwamba usiyapoteze yale ambayo umekwisha kuyatenda, yale ambayo umeyapokea usiyapoteze.
And that's what the message of God tells us. Don't lose the things that you have already worked for. The things that you have worked or received, don't lose it.
Na nataka nikwambie mtu mmoja ambaye amepoteza,
I want to tell you one person who have lost.
na tena alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amepewa.
And it was someone who have already been given something to.
Nataka nikwambie habari za Esau. Esau
Esau,
alipoteza, yeye mzaliwa wa kwanza, anakufa na njaa, mwili unatafuta chakula,
he has lost. He was the firstborn. He died over hunger. The body was desiring food.
na baadaye anasema hivi, naenda kwa mdogo yangu anipatie chakula, nasikia nakufa na njaa.
And after what he said, I'm going to my young brother so he can give me food. I feel that I'm dying of hunger.
Alafu kijana mdogo wake anasema hivi, bwana, wewe ni mwindaji, wewe ni hunter, unawinda, na kama nikosa mimi sitakupatia.
And his younger brother said, you're a hunter. If you have lost, I'm not going to give to you.
Before nikupatie,
If before I give it to you,
unipatie ile urithi wako wa kwanza.
give me the firstborn gift. Or
Sasa kama Esau alizarau zarau,
Esau was just losing or not respecting his authority as the older brother.
yanifaa nini?
He said, what does this help me with?
Hakunyenyekea, hakuchunga alichokipewa.
He wasn't humble. He didn't keep what he was received, what he was given.
Nipatie chakula mwingine, hakuna.
He just said, just give me the food and you can have the rest.
Alipopewa chakula, siku ya baba yake Isaka kufa,
After he received the food, after the day Isaac died,
alimwambia niletee nyama nzuri nikubariki.
before Isaac died, he told him, bring me a good meal so I can bless you.
Mama yake ambaye alikuwa ni Rebeka akakumbuka ahadi walipatana wale vijana.
The mother was Rebecca. She remembered the promise they made those two guys.
Anamwambia Jacob, ambaye ni mdogo wako, sasa hivi baba anatamani kuondoka, anataka kubariki Esau,
But Jacob, who is your younger brother, your father is about to die. And he wants to bless Isaac.
na anasema eba, mimi hii sitakubali, mimi sauti yangu haifanane
And he said, I'm not agreeing to this. My voice don't match anymore.
nani, mwili yangu haifanane.
And my body doesn't match.
Pamoja na hayo baba hanioni, lakini naogopa.
On top of that, my father can't see me. I'm very scared.
Lakini sababu waliweka mapatano,
But because they have made a promise,
akasema ya kwamba tutachuna nyama ya mnyama au mbuzi, tutachuna uvae ile ngozi, atakapokugusa atasikia kwamba ni yeye mwenyewe.
we're going to slaughter an animal, you're going to wear the skin of it. And once your father touches you, he's going to think that it's you.
Na akafanya hivyo, kampelekea nyama,
And that was done. And took the meat to them.
lakini akasema si wewe, wewe ni Yakobo Bwana, sio wewe.
And the father said, this is not you, Jacob.
Lakini akasema ni mimi Bwana. Basi akamwambia sogea hapa nisikilize, sikilize.
And he says, me, Father. Come here, let me touch you.
Alipokwenda kugusa, akasikia manyonya, huyu ni mwenyewe.
Once he touched him, so the father felt the hair and he said, this is him.
Sasa akaanza kumwambia, anamwambia kwamba lakini sauti ni Yakobo, lakini mwili ni Esau.
And he told him, the voice is Jacob, but the body is Isaac.
Mwanangu, nakubariki.
My son, I bless you.
Akambariki vyote.
And he blessed him with everything.
Sasa Yakobo na Esau kuja kufika nyuma, anapeleka chakula, baba nakuya, nakuya, nakuya unibariki, nakuja unibariki.
When he came, he said, Father, come so you can bless me.
Sema yo,
And the father
ni wewe Esau mwanangu,
said, is you, Isaac, my son?
nimempatia ndugu yako Yakobo, na sibakia hata na kitu kimoja, sibakia na kitu kimoja.
I've given the blessing to your brother Jacob, and I don't have anything left. I don't have even one thing left.
Sema baba, naomba, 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 naomba.
And he said, Father, I ask, I ask.
Sasa baba yake anasema nitafanya nini?
And the father said, what am I going to do?
Sina chochote cha kuweza kumbariki.
I don't have anything to bless him with.
Naambia utakuwa mtumishi wa ndugu yako.
And they say, you're going to be the servant of your brother.
Jambo hilo,
That word right there,
aliyekuwa mkubwa anakuwa mdogo na mdogo anakuwa mkubwa,
the one that was the older became the younger, and the younger became the older.
ndivyo itakwenda kuwa ndani ya kanisa siku za mwisho.
And this is going to be in church in the last days.
Wale waliotangulia, wale ambao wanajikinai kwamba ni waumini, watabaki nyuma na malaya watawapita, wataokoka.
Those who start, those who tell themselves they were believers, they're going to remain in the bed, and the prostitute will pass by them and become saved.
Lishikilie neno, usilidharau neno, uishi katika matumaini na utakwenda kufanikiwa.
Keep the word. Don't disobey the word. Live in faith, and you're going to be successful.
Mambo ya Mungu
The things of God
kwetu ni mazuri kwa wale wanaoyasikiliza.
to us is good. For those who hear it,
Ninashangaa sana,
I'm always surprised.
ninashangaa sana.
I'm always surprised.
Watu wanakataa kusikiliza neno, watu wanalidharau neno,
People don't want to hear the message or the word. They look down on the word.
wanakuwa na mambo mengine mengine.
They have other things.
Lakini ukisoma habari za ukuta wa Yeriko,
But if you read the message of the war of Jericho,
ukisoma habari za ukuta wa Yeriko, ile Joshua 6 tangu ile mwanzo kuendelea, Joshua 6 na kuanza pale kunaendelea,
the history of the war of Jericho, Joshua 6, you found
unakutana mambo ambayo Yoshua aliweza kuwaambia.
what Joshua was telling people,
Akawaambia hivi, hii ukuta lazima itabomoka,
and he told them, this wall is going to be destroyed.
tutazunguka mara 6,
We're going to surround it 6 times,
na ile mara ya 7 yake Mungu atakuwa na uwepo,
and the 7th, God is going to put power,
na tutapiga tarumbeta, tutapiga na trumpet
trumpet. We're going to make the sounds of the trumpet.
kwa ile ya 7, na ukuta utabomoka na nchi itakuwa tumeingia ndani ya nchi.
And the 7th, and the wall is going to be destroyed. And we're going to get into the city.
Sikia, ukuta ukasikia amri ya neno la Mungu.
Listen. The world listened to the promise of God, to the voice of God.
Hivi watu wanaendelea kufanya dhambi, mna masikio au Masikio?
People continue sinning. Do we have ears or we don't have ears?
Ukuta unasikia.
The world listen.
Wakaenda masafari ya kwanza, safari ya pili.
They went the first round, second round.